Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi nyote mnayefuatana nami katika saa na majira haya. Karibu tena katika somo la siku hii ya leo. Nitaendelea katika eneo la somo letu, vifungo hatari vitesavyo wengi. Na leo niko katika eneo la sita, chale mtu alizochanjwa katika maeneo ya miguu. Leo ninakuomba na kukusihi upate muda wa kuisikiliza message hii vizuri na uirudie tena na tena ili uweze kuelewa. Tunapoangalia maana ya kiroho kwa habari ya miguu, miguu huwakilisha mamlaka, huwakilisha mafanikio kiroho na kiuchumi. Naomba ushike sana haya mambo mawili, huwakilisha mamlaka na mafanikio kiroho na kiuchumi. Utaona wazi katika Zaburi ya 119 na mstari wa 105, Biblia inasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Angalia hayo mambo mawili. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Unaona hapo kuna miguu na kuna njia. Hivi viwili vyote vinawakilisha mafanikio na mamlaka. Anapozungumza miguu anamaanisha mamlaka, anapozungumza njia anamaanisha mafanikio. Andiko letu la pili katika kile kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 10 na ule mstari wa 19. Anasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakacho wadhuru. Mpendwa wangu ambao umekuwa unafuatana nami kuanzia katika lile eneo la kwanza hadi leo tunapoingia katika eneo la sita, haya mambo ninayozungumza, vifungo hatari vitesavyo wengi, ni halisi katika ulimwengu wa roho, hasa katika upande wa giza, ni halisi zaidi. Chochote wanachokifanya wanakuwa wamemaanisha na wanakuwa na lengo, hawafanyi kwa bahati mbaya. Sasa unapokwenda kwa mganga wa kienyeji akakuchanja kwenye maeneo ya miguu, kwenye mguu wako upande wa kushoto na kulia, pale chini kabisa kuna kafupa fulani kama kagololi, kushoto kwako na kulia kwako, ndipo wanapopenda kuchanja. Sasa ukichanjwa hayo maeneo, wana uwezo wa kukupa nguvu au kuifunga hiyo nguvu. Kumbuka nilikuambia unaposhiriki jambo la kuchanjwa, manake hilo ni agano la damu, na wanakuwa wamechunguza, je, kinga yako ndani yako iko kiasi gani? Kwa hiyo endapo utakuwa umechanjwa sasa, wakiamua kukudhibiti katika eneo la mafanikio, wanao huo uwezo. Sasa baada ya kuokoka, ndipo sasa wewe una uwezo wa kutengua hivyo vifungo vyote. Na ndio maana katika andiko linalokusomea la Luka kwamba umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Hapa tena napo pana fumbo. Anapozungumza habari ya kukanyaga nyoka, manake ni roho zote za dhambi. Na anapozungumza habari ya kukanyaga nge, manake ni roho zote za magonjwa. Hilo naomba utambue. Alafu anamalizia na nguvu zote za yule muovu. Manake utakuwa unaweza kukanyaga roho za dhambi, ukazifisha, ukaziondoa katika maisha yako, alafu ukawa na uwezo wa kukanyaga roho za magonjwa, alafu ukawa na uwezo wa kukanyaga nguvu zote za adui zinazokuzuia katika mafanikio, katika elimu, katika ndoa, katika mahusiano, ukaziseta chini ya unyayo wa miguu. Kwa hiyo miguu unaposoma katika Biblia, tambua inaonyesha mamlaka, mafanikio katika maisha yako. Sasa ni vizuri uelewe katika muktadha huu ambao nimesema na wewe kwenye eneo la chale mtu alizochanjwa katika miguu, lengo lake kubwa wanakuwa kudhibiti mamlaka yako, usiwe na uwezo wa kufanya chochote cha kuwadhuru, wanakudhibiti usiwe na uwezo wa kiuchumi, ila kwa mamlaka yao au kwa hiari yao ndipo wanaweza wakafanya hayo, ufanikiwe au usifanikiwe, lakini endapo tu utakubaliana na masharti yao. Ndio maana leo ukiangalia ziko taasisi nyingi za siri ambazo ili watu waweze kufanikiwa lazima waingie mikataba, na hiyo mikataba mara nyingi sana huwa inaitwa mikataba ya damu, kwa kuwa huwa wana sign kupitia damu zao. Ndio maana nilikupa angalizo kwamba unapokwenda kwa mganga ukisikia habari ya kuchanjwa, shida utakazokuwa umezichukua ni nyingi kuliko zile ulizokwenda kutafuta utatuzi. Kwa hiyo ni vizuri uelewe kabla ya kuamua kutafuta suluhisho lolote katika maisha yako, kaa chini, Fanya utafiti, piga hesabu, angalia matokeo. Je, baada ya hicho utakachokifanya matokeo yake ni nini? Ukifanya namna hiyo utakuwa na uamuzi mzuri ambao hautajuta maishani mwako. Endapo ungependa kuokoka siku hii ya leo, fungua simu yako eneo la message, andika neno kuokoka, tuma kuja kwa namba hii ya 0755 700 820, na utapata maelekezo mazuri kabisa kwa jinsi gani unaweza kuokoka. Na hatua ya pili tutakufundisha ili ukuwe na uwezo wa kumshinda adui ibilisi na uweze kuwa na mafanikio kiroho, kiuchumi na kielimu na uongozi pia. Ukae na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo hadi tutakapoonana tena wakati mwingine. Bye bye.
Put those hands together. Here we go.
Mobile Church, kanisa linalotembea chini ya mpako mafuta wa Bwana Mchungaji Adam Kiwia, wanao uwezo wa kukufikia popote ulipo ulimwenguni kwa neno lililo hai, maombi na kwa maombezi kila siku kupitia Sopra School of Prayer. Luka 11:1 ni uamsho mkuu Tanzania yote, kiroho, kiuchumi, kielimu na uongozi pia. Mobile Church na mikesha mikubwa kila Ijumaa kwa njia ya mtandao. Tembea na nguvu za Mungu popote ulipo ulimwenguni, na ili kujiunga nao tuma neno pamoja kwenda nambari 0755 700 820 kwa watu wote. Mobile Church, maombi silaha tosha, hirizi mzigo.
Omemma. Hey! Otu aka Chineke m si atọ m, ịtọgbo, ịtọgbo.